Wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapole, maana hao wataurithi ufalme wa Mungu. Haya maneno alisema Yesu Kristo ile hotuba yake akisema hayo maneno kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa nini Yesu Kristo alikuwa anasema hayo? Alikuwa tunajengea muhimili wa sisi kukaa katika uaminifu kwa Mungu, kwa maana siku zote Mungu anataka ukae maisha ya utakatifu, na huo utakatifu anaotaka ukae Mungu ni kuzishika amri na sheria zake na yale yote aliyoainisha. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kujenga ule muhimili na msingi ule wa Mungu aliyeainisha katika Torati ya Musa. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunaposema haya kwamba Mungu anataka tuyaishi hayo ili sisi twende kwenye zile ahadi na zile baraka alizotuahidia Mungu, kwa maana Mungu wetu ahadi zile aliahidi, lakini ndani ya ahadi anataka tulishike lile agano lake takatifu, tukae katika mapenzi yake, tukae katika uaminifu wa Mungu, ili Mungu aweze kutenda yale aliyoahidi. Kwa maana ukiwa mwaminifu kwa Mungu, yeye Mungu atatenda kwa uaminifu wa jina lake. Kwa maana yeye ni Mungu, anasema kwamba yeye ni mwaminifu. Kwa maana Mungu chochote utakachomuomba sawasawa na makusudi yake Mungu, yeye Mungu huaga anajibu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, tukitaka Mungu aendelee kuwa na ushirika na sisi, lazima katika maisha yetu tuyaishi yale maisha matakatifu ambayo Mungu anataka tuishi, ili Mungu aweze kuachilia baraka ndani ya maisha yetu. Kwa maana haya yote Mungu ahadi zake ni amina na kweli na uzima. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe kukaa katika maarifa ya Mungu, tudumishe kukaa katika uhusiano bora na Mungu, ili Mungu katika sisi ajitukuze, kwa maana sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hayo, kukaa katika mapenzi ya Mungu, ili Mungu atimize lile agano katika maisha yetu. Barikiwa kwa neema yake Kristo na upendo wa Mungu Baba. Amen.